Kenze walimuonaka alikuwa pale, mimi sikuonekanaka juu nilikuwa na mashughuli zingine. Katika familia yetu tuko watu 7, mimi na mume wangu na watoto 5. Sasa nashukuru sana, nashukuru kwa mama wa Kenze, Bondo ya Kenze, waliniimania kusema kama nisimamie kikundi ya wamama pale Kenze. Nawashukuru sana, Mungu awabariki. Wajomba yangu walinipenda wakasema kama wanataka niwasimamie. Sasa tunawashukuru sana wandugu Bondo ya Townsville, wamama tunawapenda sana. Wamama muko? Mungu awabariki. Tunashukuru sana kwa kutuita katika sherehe hii, tushiriki pamoja na nyie katika furaha. Na sisi tuliona tuweze kosa kuja, Mungu alitusaidia tulikuja. Kwa kweli tunaona mko na upendo. Mnaisha toka hapa mara pili mnaenda Kenze kwenda kutuona. Mko na upendo sana. Juu na sie tuliona njia tulikuya kabisa, tulichoka. Tulichoka sana. Mungu awabariki sana. Jinsi tuliongelea kwa kuwa sisi tunaanza kundi yetu pale Kenze, hivi ndio tunaanza kundi. Tuliongelea ajili ya upendo, umoja, maendeleo na nini hapa Townsville, Bondo hapa Townsville, wamama wa hapa Townsville. Basi tunashukuru sana. Japokuwa kuna wengine tulikuja nao wangali wageni, wangali wanafanya mwezi moya, walisema kama hatutabaki na sisi tutaenda kuonana na wale wamama ambaye tulisikia habari yao kama walifunga safari wakakuja hapa mara pili. Wanataka tukue nao kitu kimoja, tushirikiane nao kwa mamoja kila kitu, katika furaha, katika magumu, tukue pamoja nao. Na sisi hatutabaki, tutakuwa pamoja nao, na ndio maana tulikuja sisi wote. Kuna wengine walibakia, na tulikuja wachache. Mungu awabariki. Oh, kuna mama mwingine niko naye hapa anaitwa Achi, tunatumika naye pamoja katika ile kundi, yeye pekee atajitambulisha.
Jambo wote, jambo jambo sana. Mungu awabariki kwa upendo mlio nao, alafu kutuangalia na mnatuhamasisha na sisi tuwe pamoja nanyi, na mpaka sasa hivi tuko pamoja nanyi. Yaani tulijisikia furaha sana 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 nyinyi kwenda kutuangalia, na tukajiona na sisi tuwe pamoja nanyi, na mpaka sasa tuko pamoja nanyi. Kwa hiyo naomba upendo uzidi, uzidi, uzidi kuzidi hapa kwenye tupo, tuzidi sana kuwa tunapendana, na naona tutakuwa pamoja kwa ushirikiano wote, hata kwenye mikutano yoyote yenye mtakuwa mnafanya, hata kwenye vikao tunawaomba muwe mnatuita, tutakuwa tunafika na sisi tuwe pamoja nanyi kwa elimu yenu yenyewe mmetufanikisha. Naona mmetufanikisha kweli kweli. Makofi kwa vigelegele ya kina mama wa Townsville. Sawa, ndio hilo. Mimi hapa naitwa Achi Welongo, mimi ni mwandishi wa huyu mwanamama.
Wamama juu. Kali.
Bila kusahau hatukuja peke yetu, tulikuja na wababa walikuja, tulikuja na mwenyekiti wa Bondo pale Kenze na sekretari. Alisema kama mama hatutawachilia mwende peke yenu, na sisi tutakuwa nyuma yenu wababa, tutawasindikiza. Wako pale wanaweza simama wawasalimu.
Hapana.
Jambo, amjambo wa mama, amjambo sana. Nafurahi sana ninapoona umati kama huu, najisikia furaha sana kweli. Tulishukuru sana kupata nafasi ya kufika mahali hapa, kwa sababu wakina mama walituambia kwamba hawawezi kwenda peke yao, lazima tuje nao, tufike nao huko. Basi tukapanga hiyo safari na tukakuja nao, na mimi nilikuwa nafikiria kwamba Townsville nitaingia mugari alafu baadaye nifike, lakini tuliingia mugari nikachoka. Nikapongeza hata hao ndugu zangu wenyewe walikuja safari mbili na wakina mama. Mungu awabariki sana, maana ni maajabu sana niliona. Ya, nimeshukuru kwa hilo sana, na mimi niko mwandishi wa M Bondo pale Kens. Nafikiria presida wetu ni ule mwenye aliwapongeza mkono hapo. Kwa hiyo tuko pamoja, na mimi ningeomba tuendelee na ushirikiano kama jinsi tuko na nyie. Amen.
Wabondo oye! Wakongomani oye! Mimi ni mwenyekiti wa Wabondo pale Kenz. Sina mengi ya kuongea, lakini nataka kutoa shukrani zangu za dhati zaidi kwa sababu upendo ambao mtufanyia Mwenyezi Mungu kuendelea kuwa na ninyi siku zote hizi. Kwa kweli ni kitu cha furaha sana sisi wote. Nafikiri mimi nimefika mwezi wa 12 mwaka jana Kenzi. Hatukuwa na kikundi pale Kenzi cha Emu ya Mbondo. Pamoja na hiyo tulikuwa mambo ya kugaganga, wanavyosema Waswahili kwamba watu waligaganga. Wandugu zetu wa Townsville wajitahidi mwezi wa kwanza wakawa wameenda kutembelea pale ili kutuinua na kutupa moyo wa kufanya kitu kiitwe kama Emu ya Mbondo Kenzi. Mara ya pili walishirikiana tena huku Kenzi Townsville, wakaenda pale kwenda kutupa moyo wa kutusimamia kwamba jameni, watu hawawezi kusinzia, na wakati wa mtu mwingine yupo anaweza kasimamisha kwa mtu mwingine akaamka. Kwa kweli nilishukuru sana, na wakina mama wakaona kwamba si vema, walitoa promise kwamba wana uzinduzi wa Emo ya Mbondo ya wakina mama Townsville. Kwa hiyo tushirikiane nao katika magumu, furaha na matatizo. Kwa kweli na sisi tukawapa moyo wakina mama, tukawa wepesi. Mungu akatusaidia kufanya kitu kama twende tuinue na tufanye ushirikiano wa upendo na wakina mama wa Wabondo na Wakongomani waliopo hapa kama Wakongomani wa Wabondo. Kwa hiyo mimi naenda kushukuru kwanza, na hatua aliyoenda kuongea kwamba maandishi wangu, na mimi nilifikiria kwamba Townsville ni karibu sana. Nilipokuwa nasikia kwamba gari inafanya masaa matatu, masaa manne, nikafikiri kweli ni karibu sana, lakini si kwamba niliona kwamba ni karibu. Lakini ninachoenda kusema pale, niliona kwamba nyinyi watu wa Townsville mlikuwa na upendo zaidi yetu sisi. Na nataka kusema kwamba huu upendo usiishie kwa leo, nataka udumishwe upendo ili panapokuwa matatizo Kenze tusiangalie huu ni mtu wa kabila gani ama huu ni mtu wa Nganja, ni mtu wa Kaboge. Maana mimi na historia kwamba hakuna mtu anaitwa Kaboge na hakuna mtu anaitwa Nganja na hakuna mtu anaitwa Baraka, lakini watu wote wanaitwa Wabondo. Kwa hiyo kama sisi Wabondo na wakina mama zetu, ninaomba tuwe na ushirikiano na upendo kama huu upendo tumeonyesha leo, na sisi kujitoa kule uwe na ninyi hapo kwenye umati wa watu na kufanya uzinduzi na kusherehekea pamoja na wandugu zetu Wakongomani. Kwa hiyo mimi naenda kutoa shukurani na wale waliobaki Kenze waliwasalimu kwamba nendeni nyinyi mnaoenda mnatuwakilisha kama Wakongomani, muwasalimu katika upendo na kwa jina la Yesu. Kwa hiyo mimi naenda kushukuru ndugu zangu waliopo Kenze, tushirikiane, tushikamane na tuwe na upendo kama upendo wetu ulivyoonyesha awali. Si kwamba mtu asikie Kenze kumetoka matatizo, ah, huyo ni mtu wa fulani. Hapana. Tawsiville mtu Fulani ameumwa apata matatizo, mimi siendi Tanzania sababu huyu si ndugu yangu. Hilo nawaombeni wa ndugu zangu, tuache malumbano, tuache matatizo. Huku sisi tumekuja ni nchi za ugeni, na wale waliopo ndio baba zetu, ndio mama zetu, ndio dada zetu. Kwa hiyo ninawaombeni tuwe na upendo na Mungu atusaidie kwa hilo jameni. Nimeshukuru sana. Wakina mama oye! Wakongomani oye! Asante sana.
Okay, na kwa
Nataka nimtambulishe huyu mwenyekiti mwenyewe mmemwona hapa, na mimi ni kutoka ubavuni mwake.
hiyo sio Wabondo wa Kenze, wa mama wa Kenze, kwa kuwa kama tunawapenda na tunawafurahia kwa kuonesha kama tuko pamoja na nyinyi mkila kitu. Hivi tulikuya ndio kwa sherehe mlitualika, na sisi tutajikaza, siku moja tutafunga safari, tutakuja na sisi kuwatembelea. Tunawaahidi hiyo, Mungu atusaidie, tutakuja.